And now, introducing his opponent in the blue corner is none other than Israel Kammwamba, making his way all the way from Blantyre, Malawi. Na sasa mpinzani wake mtoto wetu mwenyewe Ibra ameshapigana mara 37. Ibra huyu ameshinda mara 31. Ibra kapoteza mara 6 tu.
Obey my command. Protect yourself all the time. Tii amri zangu, jilinde wakati wote.
Akiwa anaongoza nadhani sasa hivi kwa endorsement kwa mabondia, akiwa leo ameongeza na daktari na ni dhidi ya Kammwamba Chino.
Naam. Raundi ya kwanza ni raundi ya kwanza tunaangalia
Yes,
Yeah. Na sifa kubwa za mabondia wa Malawi ni ubishi kwanza
ni mabondia wabishi na ni mabondia ambao muda wote wenyewe wanataka kupigana bila mfumo.
kabisa,
Sasa
na Ibra hapendi kupigana bondia soko na,
ya ni kitu ambacho hakipendi sidhani Ibrahim Class. Kwa hiyo ngoja tuone, lakini ni bondia ambaye mwenye footwork sana.
lakini ukimwingia ovyo ndio
Ya hiyo ndo sifa ya Ibrahim Class. Na isitoshe kwamba hii ni mechi ni wanarudiana tena kwa mara nyingine, kwa hiyo ngoja tuone huyu Israel
nini kitatokea.
nice.
Kammwamba akajirekebisha nini na Ibra kaongeza nini.
Haya, kwako Mtanzania au yule ambaye ndo anaangalia ngumi leo kwa mara ya kwanza, Ibrahim Class ni huyo ambaye amevaa bukta ya rangi ya orange na nyeusi, Jaspin Gear. Kammwamba.
Naona Kammwamba ameanza fight yani kwa gia ya juu. Kwa gia ya juu.
Kabisa. Kammwamba yeye alichoamua ni kimoja tu kwamba kila Ibra atakapokuja kushambulia yeye anarudi,
Na anarudi na mkono wake wa nyuma, right hand yake.
ndio
Hii kwa maana straight right hand au right hook yake. Na nimeona ngumi ambayo so far hiyo amecounter vyema sana na kuland kwenye kichwa cha Class.
amecounter.
Ndio ngumi ambayo naona kama ametrain kuja kuifanyia kazi kwenye hii fight. Hasa sasa kwenye kucounter jab ya Ibrahim Class. Nimeona zaidi ya mara nne ameattempt kucounter jab ya Class kwa either right hook au straight right hand.
Haya,
Sema shaka yangu tu ni kama atakuwa yuko timamu kweli kweli, tanki lake liko sawa sawa.
upepo upepo.
Kama akiwa ana tanki nzuri basi atampa fight ngumu Class. Kama atakuwa yuko fiti kwa maana tanki lake.
Na uzuri ambao huko hapa Chino kwa Class pia ni moja kati ya mabondia ambao wana uwezo mkubwa kucheza raundi moja akimsoma mpinzani wake kwa uzuri kabisa.
Ya.
Kijana ambaye yupo chini ya mtaalamu wa muda wote wa ngumi Master Habibu Kinyogoli. Ibrahim Class dhidi ya Kammwamba yuko more defensive, body punch, yeah.
Hapa kati nzuri sana ya tumbo. Nice.
Anatumia kila kitu Ibra, ana punch kama Bruce Lee, lakini anasukuma ngumi ndani kwenye eneo ambalo lipo. Lakini Kammwamba kama alivyosema Adan amekuja na game plan ya tofauti kabisa. Stop! Akiwa anakata ring na kutompa nafasi Class atembee au kupanga kushambulia
Yeah. Hana na hakuwa nacho pia fight iliyopita ni kuwa anaingia ndani na jab. Na umeona akiwa anaingia ndani haingii na jab, anaingia na hii right hand yake au right hook au sometimes left hook. Kama hivi anaingia na jab. Kwamba niingie na jab ni mset Class kwa ngumi nyingine kuja. So hicho ndio kitu pekee ambacho nimeona pekee Kammwamba amemiss, lakini
Kwa upande wangu mimi nimeona Kammwamba nani huyu Israel Kammwamba, nimeona game plan yake alokuja nayo yeye kaja na mfumo wa kupigana, ila sasa kakosa gia namba 1. Yaani yeye anakuja tu kama gari bovu bila mpangilio.
bila mpangilio.
ameanza na gia ya juu.
Yani kakosa gia namba 1, yani kakosa jab. Kwa hiyo aongopi, anakuja tu.
Haya, Ibrahim Class
Unaona Class amerejea sasa kwenye stiff jab yake.
blessed kabisa, na anapiga zote kwa moja,
Sababu kashaona huyu mtu nikisema ni mruhusu sana.
atanizoea
Sababu kuna ngumi kama kadhaa tuna nazo round ya kwanza na nice amezifeel.
kabisa. Israel Kammwamba gadi haishuki, nidhamu ya hali ya juu, lakini anapoenda kushambulia ndio kama hiyo gia namba 1, au sio Chino?
Ya, yani anakuja mazima. Yani kama anakurupuka, kama anakuja anaanza na left hook, ni left hook, aanzi na jab.
Na Nice.
Ibrahim Class ameweza kumsoma pia kwamba akija anapeleka right hook yake na anafanya nini. Kwa hiyo yeye naye ameamua kuwa anamrudisha na body punch.
Nice jab. Yaani kitu pekee ambacho naona kinaweza kwenda kuwa faida huko mbeleni kama Class atafanya calculation zake sawa sawa ni kwenye hiki ambacho Kammwamba anafanya cha kuwa anatangulia na mkono wake wa nyuma pasina kuitanguliza jab. Mara kadhaa nimeona akipiga kama hivyo, apiga right hand anaingia. So ni faida kwa Class kupangilia tu sasa na uppercut, sababu ukiangalia akiwa anapiga hiyo right yake ni kama anainama, so anajiexpose kwa uppercut. So kama akiendelea hivi inaweza kuwa ni faida kwa Class kama atafanya calculations zake sawa sawa, kumtegea mtego ambao utamfanya Kammwamba aingie na right hand yake hiyo ambayo ya nyuma ya mkono wa nyuma, rear hand, then aitegee ngumi yoyote ya sasa uppercut. Naona inaweza kafanikiwa na ikawa shida kwa upande wa Kammwamba huko mbeleni kama Class atakuwa ameona hicho kitu.
Haya. Endelea hapo, counter punch nzuri. Lakini bado Kammwamba mkono wake au guard bado ilikuwa hajateremka, ingawa Chino alisema kama tanki litaendelea kukaa hivyo, shughuli itakuwa kubwa, kwa sababu tanki likikata na mikono nayo inakataa.
Ya, mikono anakataa.
Ibrahim Class amekuwa na wepesi wa kurudi
Yeah. Na huo upesi wake ndio umempelekea kumfanya Kammwamba Hamis ngumi kadhaa ambazo amekuwa akizitegea kama counter kwenye ule muda ambao Class anajaribu kuingia ndani.
pale pale anapotoka ndo anapokutana nayo.
Nice counter right hand.
Piga hesabu nzuri Chino.
Left hook nzuri ile.
Hii ni nini ambacho anakifanya Ibrahim? Sababu kila Kammwamba anapoingia anakuwa block na anahesabu Ibrahim. Wewe unamjua vizuri Ibrahim,
Stop!
Ya.
hebu tuambie ukiwa naye pale kwenye ulingo pale.
Mwisho
Hey.
pambano la
Ibra na mchezo mmoja, Ibra ni bondia ambaye anatumia sana akili, ana mchezo wa kuvizia.
ya boxing
Vipi?
Yaani ule mkono wako ulioshuka yeye ndo anakupeleka.
kwa kushirikiana na CRDB Bank, GBP,
Ya. Kama hapo ulipoona hapo.
Na hiki ndio nilikuwa nazungumza pato.
Company Limited, Brotherhood Beach Resort pamoja na GMM Cargo.
Kammwamba amekuwa akitumia tunasema ni right hand lead, yani unatangulia na mkono wako wa nyuma, kitu ambacho kwenye principle pia hakishauriwi sana.
Vile vile napenda kutambua uwepo wa mgeni wetu rasmi ambaye ni mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga, Abdalla Omar Abdalla, lakini pia
Unakuwa wazi sana.
Huwa wanafundishwa kina Chino kutangulia na jab sana. Tangulia jab then right inafuata, mkono wa nyuma unafuata. Amekuwa akitangulia na mkono wake wa nyuma na mara nyingi amekuwa
Sasa mbona unafanya huyu?
Naona taulo imetupwa.
akimiss.
Huyu anatakiwa akatae, aje hapa tu akatae.
Mechi imeisha. Kammwamba hataki kuendelea na pambano. Taulo imetolewa nje.
Tunasubiri maelekezo
Sijaelewa kwa sababu taulo ni ashiria ya nini?
Come here, come please.
Sijui nini kinaendelea pale.
Kwa sababu taulo imetupwa ndogo ikatupwa na nyingine kubwa.
Fighting.
ya tatu.
Nafikiri kama kulikuwa kuna miscommunication nice.
Unaendelea, you fight? No. Continue. No. No.
Anasema no I'm fine, nasikia pale.
Kammwamba amesema hawezi kuendelea.
Imeisha, amesema I'm not fine.
Akataka kuendelea.
I'm not fine. I'm not fine. Ibrahim Class amemaliza.
Tuone picha za marejeo, tuone ni kipi ambacho Israel Kammwamba alikutana nacho.
Hapa hapa juu ya ulingo tena.
Yes.
Wa body punch ya upande wa kushoto,
Ilikuwa ni ngumi kadhaa, kuna body punches. Combination kwa right hand, left counter left hook.
ya hook nyingine.
Ngumi ya mwisho nafikiri ilikuwa ni counter left hook. Ngumi ya mwisho kukutana nayo.
Chino, kwa hiyo unavyoangalia ni counter au inawezekana ni body ambayo ilikuwa imenani imeshtua.
Chau.
Katika zipi ambazo zilionekana zina hatari kidogo.
Chau.
Ingawa tunaongea kwa kuhisia,
Tunaendelea.
Nahisi
hatujajua katika hizo ngumi tatu nne.
labda ni body punch aliyokutana nayo. Anaweza kawa akakutana na body punch afu kingine hayuko fiti.
Ndio.
Yeah. Sababu body punch kama nilivyokuambia mwanzo kwamba body punch ni ngumi ambayo inauma, yani unaweza kurudi kwenye kona ukaenda kwa kwenye kiti pale, lakini muda wote unasikia maumivu.
Yeah.
Haya, tusikize matokeo sasa.
We do have the official results for this bout. It was scheduled for 10 rounds, but it ended at round 2. Matokeo ni kama ifuatavyo. Pambano hili lilikuwa ni pambano la raundi 10, lakini likaishia katika raundi ya pili, tukiwa tunaelekea raundi ya tatu. Kilichotokea ni kuwa second wa mpinzani wa Ibra alitupa taulo kwenye ulingo na kusema kwamba bondia wake hataki kuendelea tena. Kwa mantiki hiyo, hii ni technical knockout. Mshindi wenu ni kutokea red corner, huyu hapa Ibrahim King Class Mawe.
Naam, Kwa ushindi huo au ushindi huo una maana gani kwa Ibra katika mwendelezo wake?
Yeah. Ni mwendelezo mzuri wa ushindi kwenye career yake kwa sababu
Hii hapa ngumi nyingine ambayo imeonyeshwa.
yeah,
Hiyo ilipiga, kapigwa nyingine.
hapa kuna left hook, then kuna hii hapa kati ya mwisho inaitwa taulo.
Hii ndio taulo ilivyorushwa, taulo mbili hapa unaziona.
Yes, taulo alirusha second wakamwa.
Haya.